Jambo na karibu ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24 mahali popote mlipo. Matumaini yetu mpo salama salimini, hivyo mkaribishi kuungana nami mwanzo mpaka tamati mwa taarifa hii ya habari ya hii leo ambayo ni tariki 3 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026 mpaka tamati ili upate kubarika vya kutosha. Tunakuletea habari moto moto kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini pia mashariki ya Afrika, yani Afrika Mashariki, lakini pia Afrika ya Kati na duniani kote. Twende moja kwa moja na habari hii ya leo. Zaidi ya maisha haya yaliyopotea, washambuliaji walichoma moto pikipiki kadhaa na gari na kubadilisha mji huo kulioko kwenye njia ya kitaifa nambari 4, kilomita 148 kutoka Mambasa kuelekea Kisangani, kuwa moto wa ardhi, kulingana na maelezo ya kutisha kutoka kwa asasi za kiraia za eneo hilo. Tukio hilo haliwezi kuvumilia ama kuvumilika, waathiriwa wengine wengi wakibaki wamesaniwa, wamenaswa katika mafugo ya nyumba zao yanayofuka moshi. Idadi hii ya kutisha inashuhudiwa vurugu kubwa za shambulio hili la kikatili ambalo limetumbukiza eneo hilo katika uharibifu. Tukiwa tu Kivu ama Kivu, vita vinavyoendelea vya M23 ni kwamba wazalendo inaungwa mkono na vikosi vya jeshi ama vya wanajeshi wa DRC ililaani vikali vitendo vya Rwanda jirani ama nchi ya Rwanda jirani ambayo inadaiwa ilituma ndege zisizo na rubani kuua mifugo katika kijiji cha Minembwe Santa katika jaribio la kuhakikisha ukandamizaji wa jamii mashariki mwa DRC. Jenerali Kabila Rukokoma aliyeko katika mstari wa mbele wa Katobo pia alisema kwamba wazalendo hao walishambuliwa na ndege zisizo na rubani katika kijiji cha Minembwe kati ya siku iliyopita na jana na kuwalazimisha kurudi katika eneo hili katika nyanda za juu za Fizi huko Kivu Kusini. Aliongea kuwa lengo lao ni kutetea ama kuteka tena eneo hili la kuangazia ama kuangamiza makundi yenye silaha Twirwaneho Minembwe na Red Tabara wakishiriki na waasi wa M23 wanaounga mkono na nchi ya Rwanda. Ujasusi katika ofisi ya Ufaransa na ulinzi wa wakimbizi na watu wasio na uraia OFPRA inayolenga wahamiaji kutoka nchi za tatu. Mkalimani wa Rwanda alikuwa akifanya kazi kwa ajili ya Rwanda barani Ulaya kulingana na ripoti ya DGSE, mkurugenzi ama kurugenzi kuu ya usalama wa ndani, msafiri katika ofisi ya Ufaransa na ulinzi wa wakimbizi na watu wasio na uraia OFPRA anatumiwa kushirikiana na huduma za ujasusi za Rwanda. Mtu huyo anadaiwa kutumia nafasi yake ndani ya taasisi ya Ufaransa. Baada ya moto jana usiku, moto mwingine uliharibu kumrazi nyumba huko Muhingi kaskazini mwa jiji la Goma, tukiwa tu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24, uko Muhingi nyuma ya duka kubwa la Roxy mkabala na ofisi ya serikali ya mtaa, nyumba ziliteketea na moto ambao asili yake haijulikani. Kuchelewa kwa mwitikio wa idara ya zimamoto kulisababisha vifo vingi. Hali hiyo inasababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi wa Muningi ambao wanahoji kuhusu mwitikio wa dharura. Wakati wa mkutano wao uliofanyika Alhamisi hii Aprili 2 mwaka huu wa 2026 kwa mrazi hiyo jana huko Doha, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mtukufu Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, emiri wa jimbo la Qatar, walijadili maendeleo ya kikanda na kimataifa, haswa hali katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na uchochezi wa Irani dhidi ya Qatar na majimbo mengine kadhaa katika eneo hilo. Akielezea mshikamano wa watu wa Kongo na watu wa Qatar, Rais wa Jamhuri Alithibitisha tena kujitolea kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuheshimu sheria za kimataifa na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa, haswa kuheshimu uhuru na uadilifu wa eneo la Qatar. Viongozi hao wawili pia walishiriki wasiwasi wao kuhusu hali mbaya ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa lengo hilo, Rais wa Jamhuri alithibitisha tena uungaji mkono kamili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa juhudi za upatanishi zinazofanywa na Qatar zenye lengo la kuanzisha amani ya kudumu ya kikanda. Habari hizi unazipata kupitia WhatsApp channel, kupitia namba iliyoko chini ya skrini yako, lakini pia wa Facebook, kumrazi Facebook, Instagram na TikTok, lakini pia mji mkuu wa YouTube. Ndugu mpendwa mtazamaji, tukiwa tunawe kwenye taarifa hii ya habari ni kwamba siku ya Jumatano Aprili 1 yapata saa 2 usiku katika kijiji cha Bafwakoe eneo la Mambasa Ituri, raia wasiopungua 35 washambuliaji hao pia walichoma moto gari, pikipiki na nyumba. Waasi wa ADF wanashukiwa kuwa nyuma ya shambulio hili huko nchini DRC. Kabare, uporaji wa madini unaoendelea bila kuzaliwa katika kituo cha uchimbaji madini cha Lomera katika kikundi ama katika kundi la Luhihi. Vipengele vya RDF M23 vinavyobomoa nyumba bila onyo ili kujenga barabara kuelekea bandarini na kurahisisha kuondolewa kwa mchanga wa madini hadi Rwanda. Wakazi wa Kabare hasa Luhihi Lomera wanaotoa wito wa kuingilia kati haraka kutoka serikali ya Kongo ili kukabiliana na uharibifu wa kuhamishwa kwa lazima na kiwewe. Tukiwa tu huko East, lakini pia tuseme mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24, ni kwamba katika eneo la Lubero waasi wa M23 na washirika wao wa RDF walihama kijiji cha Katondi siku ya Alhamisi Aprili 2 mwaka huu 2026 ili kujipanga upya kwa muda huko Bikara yapata kilomita 6 si mbali na Kitsumbiro. Vyanzo vinavyoonyesha kwamba M23 RDF wanaweza hata kuacha Bikara na kuhamia Kitsumbiro katika saa zijazo. Kuhusu Lubango, kijiji hiki kinabaki kuwa eneo lisiloegemea ama lisiloegemea upande wowote, isidhibitiwa na pande ama pande zinazopigana. Waasi wa M23 kuingia tu kijiji ama kijijini kutoka Kitsumbiro kwa doria kama vile Wazalendo na FARDC ambao wako Kipese. Bado tu kutokana na mgogoro ama vita vinavyoendelea katika Kivu, Umoja wa Ulaya unasitisha ufadhili kwa jeshi la Rwanda huko Msumbiji kutokana na Kigali kuhusu katika DRC, huku Ufaransa, Ureno na Italia zikitetea uungaji mkono unaoendelea. Ubelgiji, Ujerumani na Uswidi zilipinga. DRC Qatar, Rais Felix Tshisekedi amekuwa Doha tangu Jumatano Aprili 1 mwaka huu 2026, ingawa Presidency DRC inaonyesha kwamba Rais wa Kongo na mtukufu Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, emiri wa jimbo la Qatar, walijadili maendeleo ya kikanda na kimataifa, haswa hali katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na uchochezi wa Iran dhidi ya Qatar na majimbo mengine kadhaa katika eneo hilo, na hivyo kuonyesha mshikamano wa watu wa Kongo na watu wa Qatar, vyanzo ambavyo havijathibitisha na maafisa wa Kongo vinavyoonyesha kwamba ziara hii ilikuwa fursa kwa Rais Tshisekedi kutoa chombo kingine cha kidiplomasia kwa mpatanishi mkuu kati ya serikali ya Kongo na AFC M23 kwa ajili ya kutatua mgogoro unaoendelea mashariki mwa DRC. Ikumbuke kwamba Qatar inasalia kuwa moja ya washirika wakuu na muhimu wa Rwanda na mashirika wa Washington ambao Kinshasa inajitahidi kuimarisha ama kuishawishi iinue katikati vita vya uchochezi wa Rwanda mashariki mwa nchi yake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kuachiliwa kwa Dr. Njolo Pembo Nick baada ya kutekwa kwake. Kikundi cha Vision 2020 kumurazi kinaifahamisha jamii ya kitaifa na kimataifa kuhusu kuachiliwa kwa mwenzao Dr. Njolo Pembo Nick, jambo lililotokea yapata saa 5 jioni baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Kulingana na ripoti, kuachiliwa kwake hakukuwa na masharti. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba inaonekana ilikuwa kesi ya utambulisho usio sahihi. Kikundi cha Vision 2020 kinatoa shukrani zake za dhati kwa mamlaka ya kitaifa na kimataifa pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kuhusika kwao katika kuleta matokeo haya chanya. Dr. Njolo Pembo Nick sasa yuko huru, akikomesha wasiwasi mkubwa uliopo ndani ya jamii ya matibabu na miongoni mwa umma. Tukiwa tu DRC kwa kaskazini Kivu, idadi ya watu wa Goma wamealikwa kuhudhuria mgomo mkuu Ijumaa Aprili 3 hii leo mwaka huu 2026 ili kudai kuondolewa kwa waasi wa M23 AFC kutoka mji wa Goma ambao uko chini ya udhibiti wa Rwanda na kukemea upendeleo lili unaonyeshwa kwa jamii za Nande na Hunde ambazo zinachukuliwa kwa FDLR. Kulingana na waangalizi kadhaa wa haki za kibinadamu wa asisi za kiraia ambao hawajashiriki ama kushirikiana na waasi, hii inaweza kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vya baadaye dhidi ya jamii za wenyeji au waasi wa M23. Kuanzia ofisi ya gavana hadi kampuni za umma DGDA, DGI, Regideso, SNEL wamekuwa wakiwapendelea na raia wa Rwanda tangu walipoteka mji huo wa Goma. Marekani, Ufaransa, DRC na Rwanda. Kurejeshwa kwa mamlaka ya jimbo katika mji wa Goma na Bukavu, kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa Goma na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa, Kigali na Washington ikiwemo Paris kutafanyika wiki hii kwa uwepo wa mkuu mpya wa MONUSCO. Licha ya mashini kubwa iliyopangwa kwa uangalifu ya mawasiliano na propaganda iliyoundwa ili kukuza taswira chanya ya huduma ya kitaifa wa zamani wa kuluna na wanachama wengine wa wajenzi wa Kaniama Kasese waliandamana kwa amani wakipinga miezi 8 ya huduma isiyolipwa na hali mbaya ya maisha. Mchafuko haya ya amani kulingana na Kelibumag alisababisha mapigano makali kati ya vikosi vya usalama na kundi la vijana wanaorudishwa ama wanarudishwa katika jamii. Idadi ya vifo vya muda ni watu 4, kadhaa waliojeruhiwa. Vyanzo vya habari vilithibitisha kwamba hali hiyo ilithibitishwa haraka na vikosi vya usalama. Tukiwa huko Ituri ni kwamba idadi ya vifo vya muda kutokana na mashambulio la kigaidi iliyofanywa na ADF ISCAP, kundi la kigaidi linahusishwa na Islamic State katika kijiji cha Bafwakowe, mji mkuu wa kundi la Bafwakowe katika eneo la Mambasa la mkoa wa Ituri umeongezeka hadi 45 kulingana na Mungeni Yuma, rais wa shirika la kiraia la Force Vive, aliwasiliana na chumba chetu cha habari saa 4 siku ya Alhamisi Aprili 3. Zaidi ya magari matatu, pikipiki na nyumba kadhaa iliyochomwa moto. Operation hii ambayo ilianza yapata saa 5 siku ya Jumatano na vikosi vya jeshi la Kongo viliingilia kati saa 2 tu baadaye, kulingana na mkazi wa eneo hilo aliyewasiliana naye kwa simu na Kwetu News 24. Saa kadhaa baadaye, serikali kuu wala mamlaka ya mkoa bado hawajatoa taarifa. Habari la mwisho tutaangazia habari ya mchezo wa soka.
Kombe la dunia la mwaka huu 2026, Ureno yakaribia ama yarekebisha maandalizi yake kabla ya kukabiliana na Leopard, timu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siku chache kabla ya mechi yao ya kufuzu ama ufuzizi ama ya ufunguzi. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Ureno tayari imekamilisha ratiba yake ya maandalizi. Selecao itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Nigeria mnamo Juni 10, mechi ambayo itakuwa kama mazoezi ya mavazi kabla ya mchezo mkubwa wiki moja baadaye. Mremo ama Wareno watakabiliana na Leopard katika mechi yao ya kwanza ya kombe la dunia. Ni hapa naweka nukta, ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24, niseme asante kuungana nami mwanzo mpaka hivi tamati mwa taarifa hii ya habari awamu yake ya kwanza. Habari kutoka pembe nne ya dunia, tukianzia Afrika Mashariki, lakini pia Afrika ya Kati na nchi ya DRC na dunia kote. Usikose kusubscribe, lakini pia kushare na kulike ili wa kwanza kuhabarika, lakini pia kupata habari yetu kutoka pembe nne ya dunia. Mimi ni wako mtangazaji wa kila itwa uleo nikisema chao chao.